Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye na furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika. Kwa neema ameweza kutupa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza inayoanza wiki, tarehe 26 mwezi huyu wa 9 mwaka wa 2022. Mtoto wa Mungu, siku hii ikiondoka irudie tena, maana ni kwa neema tu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo tarehe hizi, kuna wengi walitamani kuifikia saa hii, lakini muda na saa hii tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambaye inawezekana tunawafahamu, kuna ambao tumepigiwa simu, tumetumiwa ujumbe, tumeambiwa au tumejionea kwa macho wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu tuzidi, lakini yote ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ili muda na saa hii mimi na wewe tukuwe hai. Usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe, hasifiwe kaburi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, nina furaha tena. Basi kwa heshima uko nayo, ninakuomba kwa moyo mnyenyekevu, twende tuungane tukamwambie Mungu asante. Tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema tu. Kuna wengi ambao muda na saa hii hawaongee, wangeweza kumwambia asante, lakini hawezi kufungua midomo tena waseme, wako katika koma. Kwa nini mimi na wewe tungali tunasema tunashindwa kumwambia asante? Basi ninakulalika mtoto wa Mungu mahali ulipo, bila kuangalia cha uko nacho, tunyenyekee, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia tunaungana tuweze kulitukuza jina lako Bwana, maana tumeelewa kwamba sio akili tungetumia, wala sio cheo, wala sio fedha tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii, tuweze kuiona mwangazo wa leo, tuweze kuiona jioni ya leo, lakini ni kwa neema tu na fadhili zinazotoka kwako Bwana, na ndio maana tunakutukuza, tunalitukuza jina lako Mungu. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome. Mungu ongezeke nasi tupungue. Mungu inuliwe nasi tushuke, maana tumeona upendo wako, maana tumeelewa kwamba hao wengine ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, sio kwamba alikuwa ametenda uovu, sio kwamba ndio alikuwa ametenda uovu tuzidi, lakini ni kwa neema tu. Yote natendeka kwa mapenzi yako Bwana. Tunakutukuza wakati ambao umetupa muda huyu ambao umetuongezea. Ninalitukuza jina lako nikiungana na mtoto wako wa kiume na kike, tunasema asante Bwana. Tuwezeshe Jehova Jire, wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tutende mema, tufundishe njia zako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako mtakatifu, tukiomba rehema, tukiomba utuoshe, tutakase, tusafishe. Nikubalie basi niulete kwanza moyo wangu binafsi. Bwana, unanifahamu, najua kulala kwangu na kuamka kwangu. Unafahamu mawazo yangu, fikiria zangu, matendo yangu, na unajua, umenifahamu kabla sijazaliwa. Unafahamu na hudumu uliyoweka ndani yangu, na ndio maana ninasema nipeleleze, ikuta sikuwajibika kama ungetaka niajibike. Naomba nifinyange, unikanyage, niko chini ya damu Ya bomba lako inayotiririka damu, endelea kuniosha na kunifua. Natamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante kwa matoni ya damu yako Bwana. Asante kwa maji yako ya utakaso. Asante Bwana Yesu. Ndiyo maana nina neno moja Bwana Yesu, nitazidi kuliomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae ndani ya moyo wangu. Nifundishe utembea katika njia zako na kuishika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu mahali popote alipo, ambaye anajinyenyekesha na toa machozi, analia, ameiona dhambi yake ikiandamana naye, amekubali usogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kunyenyekea Bwana Yesu, amekubali maana amechoka, ameona amechoka yale ambayo alikuwa ameyaishi, amechoka na maisha hayo, na ndio maana amekubali kufanya toba na msamaha. Anakubali usogelea kiti chako cha utakaso Bwana Yesu, anaomba rehema. Leo anahitaji kuwe siku nyingine kwake, leo anahitaji anze maisha mapya, na ndio maana muda na saa hii ambaye anaomba Bwana ukamrehemu Yesu, nami ninaomba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, naomba ulifute jina lake, futa yale ambaye ya kale Bwana, futa matendo yake. Naomba futa jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, uliweke katika kitabu cha uzima, maana ya kale amepita na mapya ameingia. Bwana ukamjaze Roho wako, mwelekeze Bwana, mufundishe Jehova kwa ajili ya kwa njia ya Roho Mtakatifu, jinsi ya kuishi pamoja na jirani yake, jinsi ya kutenda mema, jinsi ya kuomba. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambao siku ya leo amekubali uchagua wewe, amekubali ukabisa maisha, amekubali kubadilika. Pokea utukufu Bwana, utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu. Nami niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili ya nionekane mimi na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, uinuliwe Bwana nami nishuke. Na ndio maana muda na saa hii basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze utakavyo, niroweshe kwa Roho Mtakatifu. Roho wako akuwe mratibu wa maombi haya, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Roho Mtakatifu, njoo ukafundishe siku ya leo, njoo ukanene na mtoto wako, njoo ukanene na mtoto wa kiume na kike katika siku hii. Asante Roho Mtakatifu, njoo mwalimu wa ukweli, njoo kiongozi, njoo ukafundishe, njoo ukaratibu, njoo ukaratibu, njoo ukaponye, njoo ukafundishe. Asante Roho Mtakatifu, asante kiongozi. Basi e Mungu, tanda neema, mwangaza na wingu wako ifunike mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, katika utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Malaika wako wazunguruke mahali hapa, na ndio maana ninanyamazisha shetani na utawala wake wote, mbinu na ujanja wote naweza upitia, ili msikilizaji wangu asiweze katika muda na upate nafasi ya kusikia ujumbe au kuweza kuomba katika muda na saa hii, ili kuharibu huduma hii. Na vunja na kuharibu, na akasikia ibilisi muda na saa hii hana na mamlaka, hana nafasi, ujanja wake na mbinu zake na watawala wake wote navunja na kuteketeza, rikorobosika rikorobosika, ninavunja na kukatakata kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi tena katika muda na saa hii. Basi kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ambaye alianza kipindi alisimamia neno la Mungu lililotoka katika kitabu cha Wakolosai Wakolosai sura ya 3 alisoma mstari wa kwanza hadi wa 4, ambao anasema ikiwa tumefufuka, ikiwa tumefufuka, sema kufufuka, maana unafufuka. Ikiwa tumefufuka pamoja na Kristo, basi tuyafufuteni yaliyo juu na siyo ya ulimwenguni. Maana yake yaliyo ya ulimwenguni ni ya uharibifu, lakini Yesu anatuitia ikiwa tumefufuka naye kwa njia ya ubatizo, tumekufa pamoja naye na tukafufuka, basi tuyatake yale yaliyo juu, tuyatake yale yaliyo kwa Mungu, tutake uhai wa milele, tutake uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana kwa Yesu wa Nazareti. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu aliendelea kufundisha kabisa. Aliendelea, nafikiri kwa wale walio kwenye magrupu amekula na kunywa, aliendelea kuelezea, maana watu wamekumbwa na dunia, watu wamekumbwa na kitu kidogo kinawakosesha uzima wa milele, kinawakosesha uhai wa milele. Majivuno, kujipenda, usharati, uzinzi, uongo, kula rushwa, majivuno na mambo mengine kadhalika. Mtumishi wa Mungu alielezea sana, tuangalie. Lakini na neno la leo aliende mbali na hii ya mtumishi wa Mungu. Karibuni basi katika ujumbe wa leo. Neno la leo ninaosimamia siku ya leo inatoka katika Ufunuo wa Yohani sura hiyo ya 3 mstari yule nitasoma mstari wa 3 hadi wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema ujumbe kwa Sarde. Kumbuka basi yale uliyoyafundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Usipokesha nitakuja ghafula kama mwizi, na wala hautaijua saa nitakapokujia. Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Aliye na masikio basi na yasikie yale Roho anayoambia makanisa. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno inakuja kutusaidia. Tunasikia kwamba katika Ufunuo wa Yohani, maana yake natuma kwa kanisa ya Sarde, lakini leo ufunuo huu unakuja kwangu, unakuja kwako mtoto wa Mungu, wewe ambao unapata neema ya kusikia ujumbe huu. Maana yake tunaambiwa ujumbe huu mimi na wewe siku ya leo. Tunaitiwa kwamba kuyashika yale ambayo tumeyafundishwa. Kila mara tunafundishwa. Kama nimeanza kusema mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyofundisha katika neno lile aliyotoa katika Wakolosai na kusema kwamba tuyatakeni yaliyo juu na sio ya ulimwenguni. Angalia leo magomvi yanatoka wapi? Kelele zinatoka wapi? Kwa nini hakuna upendo? Kwa nini hakuna kuelewana? Kwa nini hakuna kushirikiana? Yote natoka kwa yule mwovu shetani. Tamaa ya kutamani mambo ya dunia, tamaa ya kutamani cheo, tamaa ya kuona wengine hawafai, ikakosesha upendo, uelewano na ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini tunaambiwa kwamba Ikiwa kweli tumekufa pamoja na Kristo, haleluya. Ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, ikiwa Kristo tumekufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye, basi tuyatake yale yaliyo mbinguni, tuyatake yale aliyo mahali ambapo Kristo ameketi, ambaye na uhai wa milele, ambaye aliyo na uzima wa milele. Ni huyu Yesu mfufuka, ni Yesu ambaye amekubali kuteseka, ni Yesu ambaye amenipenda, ni Yesu ambaye amekupenda. Ungari unanuka zambi, ni ngari nanuka zambi. Alikubali kuchukua laana zangu, alikubali kuchukua laana yako, alikubali kuchukua uchafu wetu ili sisi, mimi na wewe, tukapone. Haleluya. Leo anatuambia tuyatafute yaliyo juu na sio ya hapa ulimwenguni. Maana ulimwenguni, maana ya ulimwenguni anaishi, maana ya ulimwenguni anapoteana na ulimwengu, ulimwengu na mambo yake yakanatereza. Ndugu yangu kaka na dada, inawezekana we ni mheshimiwa, lakini nilipozaliwa, inawezekana ni mtumishi, sikuzaliwa na waheshimiwa. Wewe ni tajiri, haujazaliwa na utajiri. Ulizaliwa, nilizaliwa na mikono tupu. Nimetoa ndani ya tumbo ya mama, nisikuwa na gari, sikuwa na suti, sikuwa na mashamba, sikuwa na mifugo. Nimekuja na mikono tupu, na ndivyo nitarudia. Nikitambua hivyo nitanyenyekea. Sikuzaliwa nikiwa rais, sikuzaliwa nikikuwa mbunge, sikuzaliwa nikikuwa mkurugenzi, sikuzaliwa hivyo. Nikuzaliwa, nilizaliwa na mikono tupu. Na ndio maana katika kazi yote au chochote Mungu amekupa, chapa kazi kwa ujasiri, kwa unyenyekevu, ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, ukitafuta yaliyo juu, ukitafuta yaliyo juu. Hautawanyanyasa wengine, hautajiona wewe kama unawazidi wengine, maana sisi wote tunalingana, sisi wote tuna damu, sisi wote tuna pumuzi, sisi wote kaburi inatusubiria. Haiangalie wewe ni nani, angalie wewe ni mheshimiwa gani. Na leo ndio maana tunapewa ujumbe huu. Kumbuka yale ambayo umefundishwa, kumbuka yale ambayo umejifunza na wale waliokufundisha, maana uweze ukesha. Tunaitiwa ukesha. Sema ukesha, kukesha. Maana yake tusipokesha, anasema kwamba nitakuja, nitakuja, nitakuja ghafla kama mwizi. Mwizi anaingia ghafla, mwizi anaingia ghafla. Hawezi akwambia atakuja siku gani, hawezi atakwambia atakuja saa gani. Inawezekana unakuwa unalala, inawezekana unakuwa mezani, inawezekana unakuwa kazini, unarudia nyumbani unakuta nyumba yake imevunjwa. Inawezekana unakuwa unalala, unakuta gari yake imeibiwa, umekuta mifugo yake imeibiwa, wewe bila kujua. Au anakuja na kuamsha, anasema amuka, ulikuwa unalala, ulikuwa kwenye usingizi utamu, ulikuwa unafurahia. Inawezekana, lakini wakati wa furaha ndipo anaingia tabu, ndipo anaingia tabu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana yake tunaambiwa Kristo atakuja wakati ambao tulikuwa tuutegemee, tulikuwa tujui, na ndipo mauti nakuja. Usiokesha, usipokesha, nitakuja ghafla, nitakuja ghafla, nitakuja kama mwizi. Ndio tunaambiwa ili tuweze kujitayarisha kurekebisha maisha yetu. Usiangalie jinsi ulivyo, usiseme siwezi kupata huruma. Inawezekana leo ni kahaba, lakini kesho umemfuata Kristo, unamtumikia Kristo. Inawezekana we ni mshirikina, ukikubali Kristo na ufanya kiumbe kipya, anaweza kugeuza kuwa chombo chake. Inawezekana wewe ni mzinzi, unaitwa kahaba, wewe ni muuaji, lakini Yesu anaweza kukubadilisha. Unakubali kubadilika, unakubali utengeneze maisha yako, unakubali kujua kwamba ulimwenguni mimi ni msafiri, wewe ni msafiri, na utatumika vizuri.
Na utahudumia wengine vizuri, na utanyenyekea, utavaa moyo wa mnyenyekevu. Maana mahali ndipo halikuwepo watumishi wengine, mahali nilipo, mahali ulipo, halikuwepo kiongozi mwingine, halikuwepo rais mwingine, halikuwepo watumishi wa Mungu wengine, halikuwepo wakurugenzi wengine, halikuwepo viongozi wengine, halikuwepo madaktari wengine, walikuwepo. Angalia, halikuwepo wenye sheria wengine, walikuwepo waliosoma, walio wasomi kabisa, waliosoma mamasta, walioweza, lakini leo wanaitwa marehemu. Majina yao yanaitwa marehemu, majina ya wafalme anaitwa marehemu, majina ya marais wengi wanaitwa marehemu, majina ya watumishi wengi na wanaitwa marehemu, majina ya wafanyakazi wengine, wao viongozi wengine, wakurugenzi wengine, watajiri wengine. Kwa nini tusiponyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimrudilie Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusitafute yaliyo juu? Kwa nini tusichape kazi kwa moyo wa ukweli na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu? Tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, tutajitoa katika huduma, katika utumishi wako, katika kazi ambayo umepewa. Kila kazi unayoifanya utaifanya kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Leo tunapewa onyo. Tunapewa onyo, maana tunaambia tusipokesha atakuja ghafla, atakuja wakati ambao tutautegemea, atakuja wakati tuko katika furaha, tunapangilia mambo tunaona ni mazuri, tunaendelea kufurahia dunia hii, lakini tumesahau kama dunia hii tumeikuta hivi na tutaiacha hivi. Maana mfano tunaambia hapa, maandiko yanasema kwamba wapo wachache katika hapo Sardi ambao hawajayachafua mavazi yao, hawajayachafua, wamevaa nguo nyeupe, maana mavazi ya moyo. Maana wapo wachache, kuna ambao wamejaa Roho Mtakatifu, kuna ambao wanaogopa Mungu, kuna ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, kuna ambao wanamtumikia katika roho na ukweli, kuna ambao wanafanya kazi kama vile wakielewa kama cho wako nacho wakimetoa kwa Mwenyezi Mungu, wakakubali kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba aende kuwajalia hekima, hekima ya kuongoza, hekima ya kuongoza, ili waongozwe na Roho Mtakatifu katika kila huduma uliopewa, kila kazi uliopewa. Haleluya. Ila Yesu alikuja usiku, alikuta umelala, hakute kwamba haone kama jina lako imeandikwa kati ya kitabu cha uzima, kitabu cha uhai. Maana amesema kwamba sitalifuta kamwe, sitalifuta jina lako, sitalifuta jina lako. Na tena sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai, maana kitabu cha uzima. Na nitalikiri mbele ya Baba yangu, maana talikiri mbele ya Baba na mbele ya malaika, maana wale ambao hawajachafuza mavazi yao. Endelea kusonga mbele, endelea kupiganana ili mavazi yake yasichafuke. Piganana, maana yake zambi, uovu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ndio unachafuza mioyo yetu, ndio unachafuza nguo zetu sisi kuwe nyeupe. Ni dhambi, ni dhambi. Tukichukia dhambi tunakuwa tunafua nguo zetu, maana tunakuwa tunasafisha mioyo yetu. Sijui kama unaelewa. Unapitiwa roho ya kumwambia na kwambia kwamba rudia katika uzinzi, yaambie kwamba mimi sitajwa katika wazinzi tena, sitajwa katika wakula rushwa. Unapoitwa usema uongo, ushuhudie uongo, sema mimi sitajwa katika vikundi vya waongo. Nimefua moyo huo, Yesu amenipa moyo mpya. Na wewe ambao ungali katika vikundi hivyo, vikundi vya washarati, unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako wa ndoa, na leo maisha unayoyaishi ni magumu, maisha yameharibika, Mambo yameharibika, maana hakuna furaha ndani ya ndoa yako, hakuna amani, na hata kazi na amani amekosekana, maana kwa sababu umeingiza pepo, umeingiza shida ndani ya ndoa yako, umeingiza pepo ndani ya kazi yako, maana unayoyafanya leo hayaende. Unafikiria ni nini? Maana yake kwa sababu kuna dhambi imeingia, dhambi imeingia, uovu umeingia na umeharibu ile neema, maana umechafuza ile nguo ambayo Kristo amekuvika, umeichafuza. Amekuvika nguo nyeupe, amekuteua kuwa kiongozi, lakini leo umependezwa na rushwa, umependelea vikundi fulani, hausimamie kila binadamu, hauwaone wanyonge, hauwaonee huruma wayatima. Na leo unaona mambo yanaanza kuharibika, mambo yameharibika. Wengi wanafukuzwa kazini, wengi wameshushwa vyeo, lakini wasijue ni kwa nini haya yote yanatendeka. Kwa sababu uovu umeingia, dhambi imeingia. Kuna mambo ambaye umeacha kumtii Mwenyezi Mungu, umeanza kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Rekebisha maisha yako leo, uangalie kama Mungu naye atarekebisha maisha yako. Ukirekebisha moyo wako, ukikubali kuchukia uovu, ukikubali kuachana na tamaa, ukikubali kuachana na uzinzi, ukikubali uvu wa moyo wa kula rushwa, moyo wa kujipenda, na Mungu atarekebisha maisha yako. Leo unaelewa kwamba Mungu ameweka maskini ili walio na uwezo waweze kuwasaidia, wapate baraka kupitia maskini hao, wapate baraka kupitia watoto wa yatima hao, wapate baraka kupitia wajane hao ambao hawana kitu, hao ambao hawana hata nguo ya kuvaa. Huku nafanya nini? Ni kweli kila mara ninasema hautaweza kuvaa ulimwenguni wote, hautaweza kusaidia ulimwenguni wote. Walio na matatizo ni wengi, walio na shida ni wengi, lakini hata mmoja, angalia hata mmoja, kulingana na uwezo Mungu amekupa, kulingana na neema Mungu amekupa, kulingana na kipaji Mungu amekupa, jitoe na utasikia amani ndani ya moyo wako. Msikilize Roho wa Mungu, fanya kile Roho wa Mungu anakuelekeza, fanya kile ambacho Roho wa Mungu anakuambia ufanye. Usitumie akili, usitumie elimu, mshirikishe Roho wa Mungu, maana ulimwenguni umeharibika leo na huduma zinaharibika kwa kuwa mambo mengi hakuna kumshirikisha Roho wa Mungu tena. Inaamuru na elimu, nasema nina elimu yangu mimi, nimesoma haya na haya, nimesoma haya na haya, lakini unakuta mambo yaende vizuri, mambo yameharibika. Lakini niangalie, nimeambiwa leo nisipokesha Bwana atakuja ghafla, atakuja ghafla, atakuja ghafla, atakuja kama mwizi kuichukua roho yangu. Atanikuta nikoje? Ataukuta ukoje? Ataukuta kabisa umepatana naye, utakuta kabisa unastahili jina lako ende kutangazwa katika kitabu cha uhai, lisiondolewe katika kitabu cha uzima. Au na ndio maana nasema haya, mshindi atavikwa taji, atavikwa na yeye nguo nyeupe. Tuko katika vita, tuko katika mashindano. Mshindi atavikwa neema, atavikwa nyeupe, atavikwa moyo mweupe, nguo nyeupe. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kupiganana, unakubali na kumwambia shetani, hiyo muda umenitumikisha katika wizi, ninakataa, umeisha. Leo nakataa kuwa mtumwa wako, mtumwa wa usharati, mtumwa wa uzinzi, mtumwa wa kula rushwa, mtumwa wa uongo, mtumwa wa hasira, wa kiburi, wa kujipenda. Leo ninaamuru kusaidia, leo naamuru kujitoa kwa ajili ya Bwana, leo naamuru kutoa maisha yangu na kujiachilia. Haleluya! Mwamuzi ni wako. Na ndio maana maandiko yamesema na kumaliza akisema kwamba aliye na masikio basi na yasikie yale Roho anayoambia makanisa, anayoambia kanisa. Naye mwenye masikio agasikie. Na yale tumeambiwa kwamba tunayoyasikia tusipoyashika vizuri na kutii, Atakuja wa ghafla, atakuja muda ambao usiujui, atakuja siku ambayo usitegemee. Niko napanga mipango, niko nasema nitafanya hiki na hiki, na ndipo atakuja kuchukua moyo wangu. Nitaenda wapi? Ni kitu gani kitanirudisha uzima wa milele? Ni kitu gani kitaweza kuweka jina langu katika uhai wa milele? Ni matendo yangu mema, ni yale ambayo niko nayatenda wakati niko hai. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ninakusenda kumfundisha msikilizaji wangu haya aweze kuelewa na kuyatambua, ili achukue mwamuzo wa kuweza kutenda mema wakati angali hai, wakati angali na uzima, wakati muda wake bado hujamalizika. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika kipengele kingine ambacho tunamuinulia Mwenyezi Mungu mahitaji. Karibu uende ukamwambie, niguse, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Ni kweli akikugusa utakuwa salama. Mwambie, tumwambie, unajua mahali ambapo unahitaji uguse. Unajua mahali ambapo unahitaji kubadilika. Unajua roho ambaye imekuzuia kuwa kukamilika. Unajua roho ambaye imekuzuia kumtumikia Bwana. Unajua roho ambaye imekuzuia usikuwe mtoto wa Mungu. Unajua roho ambao inaukogota usiku na mchana, inaukogota. Inawezekana ni roho ya usharati, inawezekana ni roho ya uzinzi, inawezekana ni roho ya ubaguzi, inawezekana ni roho ya uwaji, inawezekana ni roho ya ushirikina, ni roho ya majivuno, roho ya kiburi na hasira, ya matusi. Inakwambia enda ukamtukanane, wende ukamtukanane. Lakini leo unaambia ife ndani yako. Unamwambia Yesu, naomba roho hii ikafe, roho ya uzinzi ife ndani yangu, ninakubali roho ya kuwaka moto wa uzinzi kateketeye. Wengi wameacha utumikia Bwana kwa sababu ya roho hizo.
Nitakuwa salama Baba,
Tuombe basi, weka mkono mahali pale na tutaombea wale walio wagonjwa. Weka kwenye kizazi waliowaka na roho ya uzinzi ili kateketeye. Weka mkono kwenye midomo yako au kifuani, wewe ambao umesumbuliwa na midomo na uongo, umesumbuliwa na maneno ya kutenganisha wengine, umevunja ndoa za wengine, umevunja kazi za wengine. Mwambie Yesu niguse, mwambie niguse. Leo natamani kuwa mtoto wako, natamani kuachana na usharati, natamani kuachana na ubaguzi na kula rushwa na uwaji bila shida. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako imekuwa wazi. Umetuambia, umekuja utuonya, maana umesema tusipokesha utakuja ghafla, utakuja kama mwizi. Mtoto wake amesikia ujumbe huu na umemgusa, umechoma moyo wake, anasikitika, amepiga magoti muda na saa yeye, ameona roho ambaye imemtesa, imemsababisha siweze kuungana na wewe. Imewezekana ni roho ya utajiri, imewezekana ni roho ya uzinzi, inawezekana ni roho ya wizi, inawezekana ni roho ya ushirikina, inawezekana ni roho ya usharati, inawezekana ni roho ya kusema uongo, roho ya kutenganisha wengine, roho ya jaruzi, kiburi na mambo mengine kadhalika. Yesu anasema muguse. Yesu anajiweka wazi, nami ninaomba kwa ajili yake yule ambaye amekubali siku ya leo, ameanguka kifudifudi, ameanguka chini ya msalaba, anasema Yesu muguse, anasema Yesu muguse, amesema Yesu muguse. Naomba gusa moyo wake Yesu, gusa moyo wake. Amekubali Bwana, anasema muguse, amekuruhusu uweze kuwa roho iliyo ndani yake, roho ya uwaji kateketeye, roho ya wizi kateketeye, rabasaka rikarabasaka rikorobosaka ritandorobosaka, roho ya ushirikina, roho ya jaruzi, roho ya baguzi, roho ya kujipenda, roho ya chuki, roho ya wivu ikaweza kuteketea ndani yake. Anasema muguse, anasema muguse, anaomba Huyu ambaye analia machozi, anatoa machozi, maana ameiba muda, maana amekosa, amesahau kama anasema amejisahau kama kuongoza unatoa kwako, amesema amejisahau, ameonea Bwana, maana ambapo hakusimamia sheria, maana ambapo amewanyanyasa maskini, wamenyanyasa wadogo wadogo, amewanyanyasa wayatima, amewanyanyasa hawa ambao ni wajane, amewanyanyasa ambao hawana chochote. Anasema muguse Bwana, anasema muguse Bwana, muguse alikuwa hajajua, muguse anakubali ubadilika. Gusa moyo wake, gusa moyo wake ambaye alikuwa amevaa roho ya uzinzi, alikuwa amevaa roho ya ubaguzi, alikuwa amevaa roho ya utama, alikuwa anawaka tamaa kila muda anawaka tamaa, lakini leo Yesu anasema gusa moyo wake, angamiza roho hiyo, hiyo roho ikateketee ndani yake kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa ajili ya roho ya usharati, kwa ajili ya roho ya urefi, maana roho ya urefi ambaye imekutesa baba, ambaye imekutesa kijana, ambaye imekutesa mama, unareo unajikojorea, unatumia madawa ya kurevesha, unavuta, unajisahabu, unatenda mambo ya ajabu ajabu. Naponda roho hiyo kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto rikarabasaka rikandarabasaka rikorobosaka ndorobosika rikondorobosika raba kokokokobababababasika. Ninaachilia moto wa Yesu, ninaponda na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nasema pokea uzima, pokea uzima, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa unyenyekevu, moyo wa ujasiri, moyo wa upendo, moyo wa maarifa. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao wanaenda kubadilika. Asante kwa wale ambao leo wanakuwa watoto wako, wamekubali kabisa maisha, wamekubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wameelewa kwamba dunia na vilimo vyote bose tutabiacha hapo, vyote tutabiacha hapo, vyote tutabiacha hapo, na wamekubali kurudilia, wamekubali kufanya kazi kwa ujasiri na kuheshimu jina lako. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wamekubali uwe nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yao, uwe nafasi ya kwanza ndani ya familia zao, uwe nafasi ya kwanza ndani ya maofisi yao, uwe nafasi ya kwanza ndani ya maduka yao, uwe nafasi ya kwanza ndani ya mifuko yao. Asante Bwana Yesu. Na ndio muda sana kuomba waguse basi walio wagonjwa. Yesu, ninajua unaponya. Nimeona ukiponya, nimeona tena ukiponya, nataka leo nione tena ukiponya. Nimeona ukiwatengenezea vyema walio wajazito, natamani leo ukawatengenezee tena walio wajazito, waliokuwa wamekata tamaa, walioteseka, walio matasa. Nimeona watasa ukiwafungua, wakiitwa wamama, wakiitwa mama wa mtoto fulani. Yesu, natamani nikuone kwa ajili ya tasa huyo, kwa ajili ambayo muda na saa hii anaomba afunguke kizazi katika jina lako Bwana Yesu. Gusa mtoto wako, gusa aliyoteswa na magonjwa. Ninawaleta wanaoteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya kupumua katika pumu, wako na pumua katika mipira muda na saa hii, magonjwa ya presha, magonjwa ya kupungukiwa Bwana, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya vifafa, magonjwa ambayo yamewatesa kila mara naanguka, kila mara nateseka, katika jina la Yesu. Yesu, naomba damu yako ambayo inanena mema ikanene mema katika siku ya leo, ikanene mema katika muda na saa hii, mahali ambapo mama yupo, mahali ambapo mtoto wako yupo, muda na saa hii, ambaye anangoja mkono wako, ambaye anakutegemea, ambaye anaamini Bwana unaweza, ambaye anakubali kama unatosha. Yesu, naomba ukamuguse. Yesu, naomba damu yake ikamdondokee, matone ya damu ya Yesu alitoka kichwani. Yesu, ulipopigwa ulipigwa ukapigwa tena kwa ajili ya sisi tupone, na muda na saa kwa ajili ya mama huyo akapone, mtoto huyo akapone, kijana huyo akapone, magonjwa yakateketeye, magonjwa ya figo, magonjwa ya kupungukiwa damu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, vidonda vikaungane, magonjwa ya estoma. Yesu, kamuguse mama huyo, gusa baba huyo, gusa kijana huyo, uwo binti analia, kwa jina la Yesu ninaachilia hiyo damu ya Yesu.
Sindarabasaka, rikorobosika, ritandarabasaka, risharabakandarabasika, tantorobokondarabasika. Kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kanene mema, ikanene uzima, ikanene uzima. Mifupa inaungana, inawerabasaka, rikorobosaka, rikandorobosaka. Aliyofanyizwa operation, unganisha Bwana Yesu, mara ambapo kwenda vizuri, rekebesha Jehova Jire, unganisha mifupa, unganisha mifupa. Tawala na hospitali na muda na sahihi, ambao wamekata tamaa, ambao wanalala nyumbani, mara ambapo wanalala wamekata tamaa, wanasema kwa heri, wanaona kwamba haiwezekani tena. Yesu, damu yake kanene mema, damu yake kanene uzima, damu yake na uzima, ikanene uzima. Yesu ambaye ulimwita Lazaro, alimaliza kaburi siku ine, Marita akasema pana, alishaoza, alishaoza. Ukamwambia kwamba hakika nimekwambia utakapoamini utaona utukufu wa Mungu. Na ulipomwita Lazaro toka nje, Yesu alitoka, alisikia sauti yako na akatoka nje. Na muda na saa hii Bwana Yesu ambaye alikuwa ameteseka, ambaye alikuwa kwenye koma, ninasema muda na saa hii kwa jina lako ya Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, akatoe katika koma, akatoe katika koma. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa mama huyo, kijana huyo ameteswa na macho, ameteswa na kichwa, ameteswa na mishipa, ameteswa na vivimbe, vivimbe ikatoweke ndani ya tumbo lake, tumbo yakuwe salama, tumbo yakuwe salama, vivimbe inatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achia hiyo damu ya Yesu ndani ya tumbo ya mama huyo, ndani ya tumbo ya mtoto huyo, kijana huyo, binti huyo, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa, endelea kugusa, endelea kufungua vifungo. Andare basaka liturobosaka lindorobosaka litandara basaka. Gusa Bwana Yesu, magonjwa yanayotokana na ushirikina, haijalishi ni mivimbe, miguu imevimba, tumbo imevimba, ninaachia hiyo damu ya Yesu, haijashindwa damu ya Yesu. Magonjwa ya ushirikina natoweka, vinavyotembea ndani ya tumbo, ndani ya mwili wako, na viponda kwa damu ya Yesu, na viponda kwa damu ya Yesu, na viponda kwa damu ya Yesu, na viponda kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru ndani ya mama huyo, ndani ya mtoto huyo, kijana huyo. Asante Bwana Yesu. Gusa wajazito, wagusa naenda kujifungua muda na saa hii, katika wiki hii, katika siku ya leo na katika mwezi huyu Bwana, na mwezi wa 10, naachia mikononi mwako Bwana Yesu. Tengeneza viumbe vyao vilivyo ndani ya tumbo zao Bwana, natamka uzima, hiyo damu ikanene mema, ikanene mema juu yao na juu ya viumbe vyao. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tawala ambao kila mara Bwana wanapingia mimba na poromoka, gusa tumbo hiyo, roho ya kwenda kupromosha mimba, enda kuiteketeza ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana kwa damu yako kuna utawaliwa, kwa damu yako kuna utawaliwa Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, tumeona ukiwafungua, tumeona ukiwatendea makubwa, umewatendea wengine, umefungua mama yule, umefungua ambao walikuwa na miaka amekata tamaa. Yesu sinyamanze kimya. Inawezekana na wewe mwingine amekata tamaa, ameona kwamba imekwisha, lakini Yesu amefute machozi. Yesu gusa tumbo lake, amenyamanza kimya, amepungukiwa na kuomba leo, amepungukiwa na nguvu. Yesu mtegemee Bwana. Naomba Bwana Yesu mtengeneze, naomba Yesu mfinyange, Yesu mrudishe matumaini, maana wewe ndio muumbaji. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Wapa amani wanahitaji amani ndani ya familia zao, watawala walio gerezani Bwana, waliofungua bure, waliosingiziwa, watoke katika majeri Bwana, watengenezee Bwana njia, fungua njia sipokuwa na njia, katika jina lako Bwana, katika jina lako Yesu, katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, timiza na yale ambayo hatujayaomba. Kuna ambaye anahitaji kuolewa, kuna ambaye anahitaji uchumi, kuna ambaye anahitaji kuhamishishwa, kuna ambao anahitaji Bwana uwasaidie. Saidia mmoja baada ya mwingine kulingana na mahitaji na ukuletea kwa moyo uliofunguka. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Mungu aendelee kukubariki na kukujalia neema. Hakika Mungu wetu najua ni mwaminifu. Naamini kwamba atakutengeneza. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Endelea kusonga mbele. Na tukumbuke neno moja, tuende kukumbuka kama sisi hapo sio kwetu. Tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuogope dhambi, maana dhambi ndio utenganisho wa sisi na Mungu. Tuombeane mtoto wa Mungu. Uniombee nami nikuombee. Inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini nafurahi kwa kuwa tunaombeaniana. Ndiyo matumaini yangu. Mimi ninazidi kuombea watoto wa Mungu. Mubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Kwa heri.